Nimesema mara kadhaa, shindana na mtu usishindane na Mungu. Shindana na mwanadamu usishindane na nani? Na Mungu. Kuna watu wamekuwa wakishindana na Mungu, ila leo wamemuona Mungu ni nani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninasikia furaha kubwa sana, maana mkono wa Mungu uko juu, uko juu yetu. Isaya sura yake 22 mstari wake wa 22. Lipo neno ambalo nataka likubebe, ujue mamlaka ya kanisa juu yako na ujue uwezo wa Mungu alionao ndani yetu. Hakuna mwanadamu aliyewahi kumpinga Mungu akafanikiwa. Mbingu na nchi zitapita, lakini upinzani uko kwa watu, ila ikifika ni Mungu hakuna wa kumzuia. Huyu Mungu anatoa neema yake kwa watoto wake, sisi ambao tunaitwa kanisa. Anatupa vitu vya ajabu visivyo vya kawaida. Anatupa mamlaka ya ajabu isiyo ya kawaida. Katika mstari wa 22,
Sema, na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake.
na ufunguo wa nyumba ya Daudi. Daudi ni nani? Kwa haraka utamwona Daudi aliyempiga Goliati. Lakini Biblia kale ukisikia Daudi ni zaidi ya Daudi unayemfikiri. Ukisema Daudi unazungumzia kabila la Mungu, kabila la Kristo Yesu. Ukizungumza Daudi sio yule aliyepata shida na mke wa Uria. Ni sawa na ukisema na ufunguo wa Mgonja. Mgonja sio mtu mmoja. Na ufunguo wa kabila la nani?
Daudi nitauweka begani mwake.
Nitaweka begani mwake.
Yes. Yeye atafungua,
Huyo yeye atafungua. Ufunguo wa nyumba ya Daudi, anazungumza, anasema nyakati zinakuja, saa zinafika, muda unakuja ambapo kuna ufunguo wa nyumba ya Daudi ambapo utachukuliwa ufunguo afu utawekwa begani mwake. Nani? Yesu Kristo. Nani anaupewa ufunguo? Yesu Kristo. Anaupewa ufunguo huo kwa sababu kikawaida Biblia inaeleza juu ya falme kupita, lakini ufalme wa Daudi haupiti na utakao upite. Anazungumza, anasema na ufunguo wa nyumba ya Daudi ataweka mabegani mwake, yeye atafungua wala.
hapana atakayefunga.
Nyosha mkono wako juu, sema leo tumeshafungua, hakuna wa kufunga tena.
Tumeshafungua, hakuna wa kufunga tena.
Rudia tena, sema katika jina la Yesu, leo tumeshafungua, hakuna wa kufunga tena.
Kwa jina la Yesu.
Na ufunguo wa nyumba ya Daudi ataweka begani mwako. Yesu mwenyewe anazungumza na wanafunzi wake neno unalolijua sana, lakini leo nataka ulifikiri kwa namna nyingine. Anasema neno kubwa hili la ajabu, sura ya 18 mstari wa 18, kitabu cha Mathayo. Anazungumza neno kubwa la ajabu. Anasemaje?
Amin nawaambieni,
Anasema amin nawaambieni,
yoyote mtakayoyafunga duniani,
yoyote yale mtakayofanya nini?
mtakayoyafunga duniani
Mtakayoyafunga duniani.
yatakuwa yamefungwa mbinguni.
Hayo mambo yote hayo. Hili ni neno la Bwana. Play with other things is not this one. Chezea kitu kingine. Chezea kitu kingine. Wakati mwingine namlilia Mungu, namwambia, hebu usimheshimu Okela, liheshimu neno lako. Liheshimu neno lako. Unaweza ukamsahau Okela, lakini usisahau neno lako. Na namwambia iheshimu damu yako basi. Heshimu damu yako. Damu yako ambayo ni ya Mungu. Damu ya Yesu ni damu ya Mungu, damu ya mwana wa Mungu. Iheshimu damu yako. Kwa nini ilinganishwe na wale mbuzi wanaochinjwa? Kwa nini ilinganishwe na mang'ombe yanayochinjwa? Kwa nini ilinganishwe?
Kwa nini damu ya Yesu ilinganishwe na mang'ombe? Kwa nini ilinganishwe na damu za watu? Kwa nini ilinganishwe? Hapana. Mwambie mwenzako hapana. Haiwezi kulinganishwa. Na kuna saa nikiona nazidiwa sana. Nimezungumza juu ya damu iheshimiwe, nikazungumza juu ya neno liheshimiwe. Namwambia Yesu basi hivyo viwili labda tuviache, labda vimelemewa. Lakini vipi kuhusu jina lako? Vipi kuhusu jina lako? Maandiko yanasemaje juu ya jina? Amekirimiwa jina kubwa linalopita majina yote. Hilo jina lako vipi? Laweza kulingana na Oke? Laweza kulingana na Recho? Laweza kulingana na Dori? Laweza kulingana na Alizi? Hapana, haliwezi kulingana. Ni jina lisilo na kifani, lenye uwezo usiopimika. Yeye huyo anasema, amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani, yoyote nyie mtakayofunga. Lazima tujipambanue, lazima tufahamike, lazima tumlete Yesu, tusimweke chini ya pishi, lazima tumweke Yesu juu ya kiango. Watu wamsome popote tutakapopita, wamuone Yesu katika maisha yetu. Yesu anatoa maneno makubwa ambayo hakuna mtume aliyewahi kuyatoa wala nabii aliyewahi kuyatoa. Eliya alikuwa mwanadamu, alifanya maajabu lakini hajaturuhusu vitu fulani. Yeye aliita tu moto ukashuka, Mungu wake akaonekana, lakini hajasema na wewe siku ile utakapoita moto utashuka. Aliushusha moto kama yetu na msifu. Lakini yeye anasema amin, amin, amin nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni. Yaani Mungu wa mbinguni analeta ushirikiano kati ya watu wa mbinguni na watu wa duniani. Yesu anasema jamani, mimi ni kaka yenu, nimewatangulia. Nataka niwaambie nimefungua hazina ya mbinguni itumike duniani kama inavyotumika kule mbinguni. Anasema sasa kule mbinguni yoyote yale, yani yoyote yale, yoyote mtakayoyasema. Umeamka asubuhi, mtoto wako anakaribia kufa, kule mbinguni wanasema wao ni ufufuo, kweli na uzima. Unaungana na watu wa mbinguni, unasema tu Bwana, katika jina lako wewe ni ufufuo na uzima, na ifunga mauti hii haitatokea katika ukifunga hapa. Ukifunga wapi? Kule imefungwa. Anazungumza Kristo kwa wanafunzi wake, anambia nyie vijana, yoyote mimi naondoka, mimi naenda, lakini sitaki niwaache hivi hivi kizembe, mtakuwa mishikaki ya watu. Sitaki niwaache kizembe Petro, sitaki niwaache kizembe. Yesu ni wa ajabu sana. Sitaki niwache kizembe, na watamkia katika jina la Yesu. Mimi ninapoenda sasa, yoyote mtakayoyafunga huku, mimi nitamwambia baba yangu kule napo yafanye nini? Yakafungwa. Mtakayoyafungua huku, nitamwambia baba yangu kule napo yakafanywa nini? Yakafunguliwe. Ndivyo tulivyo. Is how we are. Ndivyo tulivyo. Na tumefunga mambo. Jumapili utacheza mdundiko wa Yesu hapa. Tumefunga mambo, utamshangaa mwanaume wa wanaume. Yoyote yanayofungwa kule mbinguni yamefanya nini? Yamefungwa. Naitamka mamlaka ya Kristo Yesu ndani yako, mamlaka ambayo hakuna anayeweza kuiondoa. Mungu akupe kauli zisizopingika,
Mm. Yes.
wasemeshe wasiosemeshwa,
Mm.
waambie wasioambilika.
Hallelujah.
Wale wanaohatarisha maisha yako waambie, nimeambiwa nifunge na nimeambiwa nifungue.
Asante Roho Bwana.
Waambie kuna funguo za nyumba ya Daudi ziko mabegani mwangu.
Asante Yesu.
Hakuna atakayekatisha kusudi la Mungu juu yangu.
Hallelujah. Mm.
Hakuna atakayeondoa kile Mungu alichokitaka.
Yes. Mm. Mm.
Kuna mtu unaambiwa na Mungu,
Mm.
acha kujiuliza.
Mm-hmm.
Mwanadamu hana majibu ya maisha yake.
Yes.
Mungu ndiye ana majibu ya maisha yako.
Hallelujah.
Acha kujiuliza. Naambiwa nikuambie hivi, hukuwepo wakati unatengenezwa kwenye tumbo la mama yako.
Yes.
Ulijikuta una akili. Aliyehusika mpaka ujikute una akili kule wakati huna, huwezi kujitambua huko kwenye tumbo, ni yeye aliyehusika. Sasa naambiwa nikuambie, yale juu ya uwezo wako yanamuhusu yeye. Usiogope.
Amen.
Usiogope.
Amen.
Anayaweza.
Amen.
Anakwenda kukutetea. Sema katika jina lipitalo majina yote.
Katika jina lipitalo majina yote.
Lazima nivuke mwaka huu.
Lazima nivuke mwaka huu.
Lazima niumalize.
Lazima niumalize Katika kusudi lake.
katika kusudi lake. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.